Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya kudhibiti ukimwi nchini Tanzania TACAIDS imetaja kundi la wanawake na vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 25 kuwa ndio makundi makubwa yanayoongoza kwa kuwa na virusi vya ugonjwa hatari wa ukimwi hapa nchini. Mwenyekiti wa TACAIDS Dr. Fatma Mrisho amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yatakayofanyika Desemba mosi mwaka huu, ambapo kitaifa nchini Tanzania yataadhimishwa mkoani Njombe kutokana na mkoa huo kuwa wa kwanza kwa kuwa na idadi kubwa ya waathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Taaluma ya kinga ipo. Hata kama mmoja wenu ana maambukizi, mmoja hana maambukizi, mnaweza kabisa mkaishi, mkawa na tendo la ndoa kwa teknolojia sasa hivi, na mwenzio asipate maambukizi kwa kutumia kondom na kwa kutumia dawa vile vile ambazo zinapunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi hayo. Vijana wengi tunaozungumza nao ambao wako kwenye shughuli ya kuuza ngono, wengi tumekuta ni watu ambao tayari wana watoto, wanawake. Anakwambia mimi ni mama, sina mume, mtoto wangu anaishi na mama, nimemwacha nyumbani, natafuta maisha ili niende nikakidhi mahitaji ya mtoto wangu aliyeko nyumbani.
Tumefanya majadiliano ya kijamii ambapo kunakuwa na kuwahusisha wanaume katika hizi program, katika mazungumzo, waweze kuelewa tunapokuwa tunaongelea kwamba mahusiano ya kijinsia ambayo ni rafiki ni ya namna gani yasiyoweza kumfikisha mwanamke katika kupata maambukizi ya ukimwi.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la viwango nchini Tanzania TBS limewataka wafanyabiashara wadogo na wakubwa nchini kuhakikisha kuwa wanazalisha bidhaa ambazo zinahimili soko la ndani na la kimataifa. Akizungumza na Kurasa jijini Dar es Salaam leo, ikiwa ni moja ya maadhimisho ya siku ya viwanda barani Afrika, afisa udhibiti wa ubora wa TBS Bwana Donald Manyama amesema wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanashindwa kuhimili soko la kimataifa kutokana na kutokuwa na ubora wa bidhaa zao.
Tunawahamasisha wafike katika Shirika la Viwango Tanzania waweze kupata taratibu za kuweza kupata alama ya ubora, ili kusudi wakishathibitishwa na kupewa hiyo alama ya ubora itawawezesha sasa wao kuweza kupenya katika soko hata la dunia, kwa sababu ni alama ambayo inamhakikishia mlaji kwamba kila anachokila kiko katika ubora unaotakiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade imewaasa wanafunzi wanaosoma masomo ya biashara nchini kutilia mkazo katika kuelewa vyema suala la ushirikiano wa kibiashara ili Watanzania nao waweze kutambulika katika maonyesho mengine ya kibiashara duniani. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bi Jacqueline Mnene Imaleko amesema kuwa kukiwa na Watanzania wenye ushindani na wanaoelewa biashara, nchi itaacha kuajiri wageni katika sekta mbalimbali za biashara.
Hakuna nchi ambayo inaweza kuwa na ajira za vijana wetu ambao vijana 800,000 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Wamekuwa tayari ni mzigo, na ni kwamba ni sekta ambayo tusipoijengea mazingira huko tuendako tunatafuta mfarakano, tunatafuta fujo. Kama unavyojua sasa hivi vijana wamejaa mitaani. Ukisema nyanyueni mawe mpige watu, ni kitu kidogo tu, wape hela ndogo ndogo tu, mnaona wanavyotumiwa. Hatuwezi vijana wetu wenye ujuzi, vijana wa Kitanzania. Tanzania tunajulikana kwamba ni watu wa amani, tunajulikana kwamba ni watu ambao wana busara. Leo Tanzania ikageuka ikawa ni mahali pa fujo na mfarakano, kwa sababu sekta ya elimu hatukielekeza katika kukidhi mahitaji yetu ya ndani na kuwatayarisha vijana wetu kujiajiri na kuwatayarisha vijana wetu kuwa kuajirika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.